Amina. Lakini ni kwa watu walio connected kwenye ulimwengu wa roho. Yuko wapi shujaa mmoja anayependa kujitamkia hapa leo? Amina. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeeleza kwa kirefu kwenye kujenga msingi. Kuna ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Na huu ulimwengu wa mwili tunauona kwa sababu ndio huu tunaoishi. Ulimwengu wa mwili ndio hapo ulipoweka kiti, ndio hapo ulipokaa, ndio hii miti unayoiona, ndio hivi haya mambo yote unayoyaona kwa macho yako ya nyama. Ulimwengu wa roho upo, ni halisi kuliko ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho na wenyewe una mambo mengi, tena una mambo mengi kuliko ulimwengu wa nyama. Ni ulimwengu ambao upo, lakini ili uone ni lazima uwe na macho ya rohoni. Tutaona baadaye huko, tutaomba na tutasali Mungu atufungue macho ya rohoni. Elisha aliwahi kumwombea mtumishi wake aliyekuwa yeye anaona mambo ya mwili tu, aliyekuwa anaona majeshi ya kimwili tu. Elisha akasema, laiti ungejua walio upande wetu ni wengi, jeshi kubwa kuliko hao. Alipokuwa amini, Elisha akaomba akamwambia, Bwana mfungue macho huyu ili aone. Yule bwana macho akafunguka, akakubali kwamba vilivyoko ulimwengu wa roho ni vingi, vikubwa, vina nguvu kuliko vya ulimwengu wa nyama. Sasa ni sisi kujua namna ya kutumia hivyo vya ulimwengu wa roho. Amina. Na huwezi kufanikiwa kabisa kwenye ulimwengu wa mwili kama hujafanikiwa katika ulimwengu wa roho. Hebu tusome hapo kwa Waefeso sura ya kwanza aya ya 3. Mwingine anaendelea waraka wa 3 wa Yohane sura ya kwanza.
Waefeso sura ya kwanza aya ya 3.
Ndio.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka za wapi?
Za rohoni.
Kwa baraka za wapi?
Za rohoni.
Umemaliza?
Katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Ili upate baraka ni lazima hiyo baraka ikupate kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Ni lazima uimiliki kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Hata sisi watumishi, ili upate utumishi, ili upate utume, ni lazima uwe nao kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Ukiwa nao kwenye ulimwengu wa nyama, kwanza hautauweza. Misukosuko ikitokea mara moja tu ya mbili umeenda. Lakini ukiumiliki kwanza kwenye ulimwengu wa roho, watakuja na magreda, lakini hawataweza kung'oa. Nakwambia kwa sababu utakuwa uko kwenye kusudi. Jenga tabia ya kumiliki kitu chako kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Ametubariki kwa baraka za rohoni, ndani yake ni nani? Kristo. Mambo ambayo Yesu aliyafanya pale msalabani, mwanzoni hawakujua kwamba yana nguvu katika ulimwengu wa roho. Mwanzoni walidhani wanamwadhibu. Mwanzoni walidhani wanamdhalilisha. Tumsifu Yesu Kristo. Walivyomvua nguo walidhani wanamdhalilisha, kumbe wanafanya kusudi litimie katika ulimwengu wa roho. Walivyomchoma mkuki wakajua saa zimeisha za kuchunga chunga hawa watu huku. Wengine walivunjwa miguu, yeye akachomwa. Wakasema huyu jamaa anajidai mfalme, huyu tumchome nini? Kwa walijua wanamkomoa, kumbe ndani ya kuchoma mkuki ubavuni katika ulimwengu wa roho kimezaliwa kitu kinaitwa sakramenti. Tumsifu Yesu Kristo. Na alivyochoma mkuki alikuwa amekufa. Na sio kawaida mtu aliyekufa ukamchoma ikaruka damu. Hivi mtu akifa damu sina gani? Ile kwenye ubavu wa Yesu ilitoka wapi? Hawakujua. Wangejua kama kwa Yesu akikata roho jua litazimika, wasingefanya. Kwa hiyo mambo haya katika ulimwengu wa nyama tunayafanya kama kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho yana nguvu. Ni lazima ujifunze kufanya kitu na Usifanye kitu katika hali ya mazoea, katika hali ya kawaida kawaida. Leo ni lazima tuwe connected na tuingie kwenye huo ulimwengu huo. Sema huo ulimwengu huo. Pale alipoingia Ezekieli pale. Amina, amina. Hapa tuingie na sisi tutoe unabii, na sisi tutoe matamko, tena matamko yenye nguvu. Some waraka wa 3 wa Yohane. Mpenzi, naomba ufanikiwe kama jinsi roho yako ifanikiwavyo. Ni lazima mafanikio yaanze kwanza rohoni. Ni lazima chochote kile, ni lazima kianze rohoni. Sema rohoni. Rohoni. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho ndio tunapata muunganiko na Mungu, ndio kwenye nguvu. Na ndio maana akasema wamwabuduo halisi. Unajua kuna wanaomwabudu Mungu eh? Hapa si kila mtu anamwabudu Mungu eh? Lakini waabuduo halisi wako hapa. Hao wanamwabudu katika roho na kweli. Yaani unaweza ukakaa ukaning'inia na kabibilia kako umeng'ang'ana mpaka kamebadilika rangi, lakini hujawahi kuingia rohoni. Ukang'ang'ana na rozari yako mpaka punje zimetoka, lakini hujawahi kuingia. Kumbe ile rozari ili usali iwe na matunda, uisali katika roho. Makuta tu mtu salamu alaykum jana, tufanyeni haraka jamani, usingizi. Bwana yuna wewe. Bwana yuna wewe. Yeah, hauko hata serious, hauko connected. Mtu ambaye yuko connected akisali hata ukimpelekea kidole jichoni asogezi. Nimejifunza kwa padri mmoja kule Dar es Salaam. Yule padri muda wake wa kuabudu Ekaristi, msaidie jirani yako asilale. Muda wa kuabudu Ekaristi huwa anaabudu masaa 3. Haabudu kwa maneno mengi. Yeye akifika anaketi tu, anaweka kiti pale, anakaa, anamwangalia Yesu wa Ekaristi hivi. Yaani akishaweka jicho hivi, hapepesi, hageuki hivi mpaka masaa 3. Kwa sababu akishakaa pale kwa Yesu wa Ekaristi amehama. Yaani wewe ukutane na Mungu live hivi, mnawasiliana na Mungu hivi, alafu utapepesa macho, utaangalia huku, utaangalia huku. Sasa watu wa rohoni wako namna hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Amina, amina. Ili tuweze kumwabudu Mungu ni lazima tumwabudu katika roho na nini wapendwa? Na kweli. Ni lazima tumwabudu Mungu katika roho na kweli, kama anavyosema kwenye Injili ya Yohana sura ya 4 aya ya 20 hadi aya ya 28 na 4. Aya 20 hadi aya 24. Hebu soma hiyo mara moja mtumishi.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
Baba zetu wao walikuwa wanaenda kuabudu milimani. Yaani ngoja, walikuwa wanaamini kwamba Mungu huku chini hayuko. Ili Mungu umpate una upande wapi? Kwa sababu maandiko yameandika aketie mahali pa juu palipo inuka. Kwa hiyo ili wamwabudu Mungu walikuwa wanaenda mlimani, wakajitenge kwenye utulivu. Sasa ule utulivu wa milimani wakahisi uwepo wa nani? Kwa hiyo anasema zamani watu walimwabudu Mungu katika milima. Lakini utashangaa hata leo watu wanasema eti mlimani, ili ukutane na Mungu unaenda mlimani. Amina. Endelea. Endelea, hiyo imeshtua watu kidogo.
nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ndipo mahali patupasapo kuabudia.
Yesu akamwambia, Mama, unisadiki,
Akamwambia, uniamini mimi,
saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
saa inakuja hamtamwabudu tena Mungu katika milima, wala haitawalazimu kwamba mkitaka kumwabudu Mungu lazima mwende Yerusalemu.
wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua,
Kwa kuwa ninyi mnaabudu msichokijua.
sisi tunaabudu tukijuacho,
Yaani maana nyingine anamwambia nyinyi huwa mnaenda mlimani mnahangaika tu kwa sababu hamumjui yule mnayemwabudu, ila sisi wana wa ufalme tunaabudu tunachofanyaje? Tunachokijua.
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Ni kweli wokovu unatoka kwa Wayahudi.
Lakini saa inakuja Watamwabudu Baba katika roho na kweli,
Watamwabudu Baba katika roho na kweli.
kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Mungu, yaani wewe kama unaabudu katika roho na kweli, Mungu anakutafuta wewe. Mungu anatafuta watu wa namna hiyo. Yaani Mungu anatafuta wale ambao wako serious kumwabudu nani? Mungu. Yaani unaona eh? Bwana anatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Amina. Piga jirani yako makofi kwa sababu hajalala. Sasa unaona wivu hutaki kumpigia eh? Unaona wivu eh? Makofi na vigelegele tena kwa jirani yako. Wamwabudu halisi watamwabudu katika roho na nini wapendwa? Na kweli. Ndivyo mambo yanavyopaswa kuwa. Hauwezi kwenda tu kila kitu kimwili mwili kimwili mwili kimwili mwili. Ni lazima uwe rohoni. Unaombea watu sio kimwili. Una mdomo kweli unaomba, hata ukiwa rohoni utatamka kwa mdomo, lakini mtu wa rohoni anayeomba rohoni anaweza asitamke, lakini anaomba. Hey! Anayeombea watu rohoni halazimiki kwamba ukipita kule barabarani usikie hapa. Yuko rohoni. Wewe umeona kanyamaza, lakini anaomba. Kwanza mtu ukizama rohoni huwa huwezi, vitu vingi utataka utulivu. Lazima tujifunze na tumwombe Mungu atusaidie hicho kitu hicho. Kumwabudu katika roho na kweli. Simaanishi unafiki. Simaanishi hapa kutokuabudu katika roho na kweli unafiki. Namaanisha kutokufika kiwango Mungu anachotaka. Na anayejibu maombi yako, sala zako ni Mungu. Na Mungu ni roho. Katekisimu inatuambia ni roho kamili, hana mwili. Unajua ile lugha ni lugha ya msisitizo kanisa limetumia. Ni roho kamili. Yaani Biblia huku imesema Mungu ni roho, si ndio eh? Wamwabudu halisi watamwabudu katika roho na katekisimu inataka kutusisitiza kwamba Mungu ni roho kamili, tena hana nini? Mwili. Ili ukutane na huyo Mungu ni lazima na wewe uwe rohoni. Mungu aende kufungua kila kifungo ambacho kinatuzuia kuingia katika ulimwengu wa roho ndani ya wiki hizi katika jina la Yesu. Vikwazo vyote vinavyotunyima kuunganika katika ulimwengu wa roho viondoke kwa jina la Yesu. Kila aina ya kikwazo toka kwa jina la Yesu. Amina. Amina, amina. Amina. Katika maisha yako ni lazima unaishi mwilini, lakini uwe na muunganiko rohoni. Na huwezi kabisa kuwa na muunganiko rohoni bila kumpata huyo aliyepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, kama tulivyosoma kwenye Mathayo 28. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani. Na kama nilivyotumwa mimi, na mimi ninawapeleka ninyi. Kwa maana hiyo anatupa mamlaka yote kama jinsi alivyopewa yeye. Bila kumpata Yesu ambaye ndio mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani, huwezi kuwa na muunganiko. Ukikuta mtu anasema mimi niko rohoni bwana, siko mwilini, huyo mwongo. Sababu huwezi kuwa tu rohoni afu hauko mwilini afu tunakuona. Mtu akisema mimi tu niko mwilini siko rohoni, huyo hajafikia kiwango. Tunahitajika tuwe sehemu zote mbili, tuwe mwilini, tuwe rohoni. Uko mwilini ndio maana saa hizi unasikia njaa. Na Biblia inasema tumbo kwa ajili ya chakula na chakula kwa ajili ya nini? Tumbo liko mwilini, rohoni. Roho hii haiwezi kutenda kazi bila kuwa ndani ya mwili. Hata shetani anapotenda kazi, kwa sababu shetani hana mwili. Alipotaka kukuloga alitumia mchawi. Tumsifu Yesu Kristo. Alitumia vitisho vingine ambavyo unaviona. Tumsifu Yesu Kristo. Ni lazima tuwe connected.
Kwenye ulimwengu wa roho, lakini tuwe pia kwenye ulimwengu wa mwili. Ni lazima tubalance. Yesu anasema amepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Na maandiko kwenye Zaburi anasema mbingu ni mbingu za nani? Za Bwana. Dunia ni ya wanadamu. Kwa kama mwanadamu, dunia iko kwa ajili yako, lakini mbingu ni mbingu za Mungu. Kwa hiyo lazima uwe pande zote mbili. Katika yale ya kimwili uwe mwilini, lakini yanayomtukuza nani? Mungu. Lakini usiwe mwilini ukajisahau kuwa rohoni. Na usiwe rohoni tu ukasema mwilini hakupo. Sawa na wale watu fulani ambao walienda mwaka gani ule walienda, walidanganywa wakaenda kujifungia kwenye kanisa. Wao wako rohoni sana. Wanasema wanataka kukutana na nani? Na Yesu. Kwa hiyo wakajifungia kanisani, wakalipuliwa moto ili wakutane na Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Ninachotaka kumaanisha, kuanzia leo anza kujenga tabia ya kuingia rohoni. Unaposali, unapoomba, ingia rohoni. Unapotamka, ingia rohoni. Unachofanya, ingia rohoni. Tumsifu Yesu Kristo. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu vyetu vingi ambavyo bado hatujawahi kuviona, na huenda hujafikia mafanikio ambayo ulitarajia kuyafikia, sababu hivyo vitu viko kwenye ulimwengu wa roho na wewe bado hujavigundua, bado hujajua nguvu yako inavyofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Hujajua kwamba hivyo vitu vipo kwenye ulimwengu wa roho ili uvitumie. Kuna wengine tunaishi maisha ya umaskini, lakini utajiri wetu upo na uko kwenye ulimwengu wa roho. Ni lazima tuanze kuamuru huo utajiri utokee. Wangapi wanapenda utajiri hapa? Mikono juu. Wangapi hawapendi utajiri? Mikono juu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wengine wanasali wanaomba, Mungu usinipe utajiri nisije nikakukufuru. Yaani hapo hata kabla hujapewa umeshakufuru. Kumbe ukipewa tu utajiri utakufuru. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna vitu vyetu vingi katika ulimwengu wa roho ambavyo hatuvioni, lakini tunaweza kuviona kwa macho ya rohoni.